Mbona kuna makelele huko jikoni? Na hivyo Kisabengo amekuja huko jikoni, nikajua tukitaumana. Kasemaje kwani?
He, wifi yako kaa kisabengo tena. Kutwa mwenzangu una kazi ya kuwatetea. Oh, oh, ha. Haya, huyo wifi yako kaja jikoni anataka mayai. Kasikia tena harufu ya mayai kaja katafuta mayai jikoni. Upo nyonyo?
Mayai? Hivyo viai viwili nilivyokuagiza hapo nje? Yaani hawa watu vipi? Wamalize tray zote za mayai na bado tena mayai hayo wanayataka. Jamani, kwanza si walisema wanaondoka au? Kumbe bado wapo. Maajabu haya kweli.
Sio maajabu kidogo dada, maajabu. Yaani hawa watu hawana hata mpango wa kuondoka. Yaani unafikiri wanaweza wakaondoka? Eh, maisha haya, maisha mazuri. Kula mayai, kuku, visoseji, wataondoka ndo? Yaani hapa ndo amefika. Bado hapo hapo sana na kanitamkia wifi yako mwenyewe akasema hawezi kuondoka hapa ni kwa kakake. Upo? Yaani hapa wala sijui wang'oe na nini. Hamna kitu hapa dada.
Hawa watu wanataka kunitoa roho yangu au? Yaani hata siamini ninachokisikia.
Mama, mama, jamani, mbona hamna mayai wala soseji huku leo? Mi siwezi kula mkate mkavu bwana. Dada, umesikia? Umesikia vichenchedo huko jikoni? Umesikia mtoto wa wifi yako anadai eti soseji na mayai? Ha, jamani dada, mi nashindwa kuvumilia, namfuata huko jikoni. Tu vipi? Wamezoea vibaya eh?
Du, mayai gani tena unayotaka? Kwa hiyo watoto wamekuja huku ndani washazoea sausage na mayai eh? Ina maana kijijini kulikuwa kuna sausage na mayai. Jamani, mbona hatari?
Ndio ujiulize dada, umeolewa kwenye ukoo aina gani? Jamani, yaani hawa watoto wa wifi yako tu mara saizi wameshaanza kujua sausage. He, kweli mjini kuzuri. Ah, ataondoka kweli hawa. Hey, yaani hata siamini ninachokisikia. Haya nyie wachawi karaba vipi? Kunisimangia wanangu. Kwani wanangu kutaka sausage na mayai kosa lao lipi? Kwani unafikiri hawajui sausage? He? Hata wakila sasa kwa mjomba wao, kwani vipi? Nyie vipi? Mbona mna roho mbaya hivyo wachawi wakubwa nyie? Zinawauma eh? Na bado.
Ah, tunashangaa tu mwenzetu. Hao wanao kutoka kwenye magimbi na viazi mpaka kwenye sausage wamezijuaje? Yaani tu hapo wameshaanza kusema hawezi kunywa chai bila sausage na mayai. Ah, bwana waache bwana.
Haya, wewe ulikuwa unazijua hizo sausage na mayai, ulikuwa unazijua wewe? Sema kuja kujulia hapa kwa kakangu. Mshamba mmoja wewe.